Sasa basi na tuone jinsi gani tunaweza tuka animate shape za mdomo kufuatana na audio ulionayo ama voice over. So nitakuja kwenye file, nitakuja kwenye import, nitasema audio file. Nitachagua audio file nilionayo, kuna hii sample ya Bwakila, nita import. Utaona imetokea hapa na utaona na hapa chini tena hapa imetokea, wanasema wave form hii hapa. So kwa haraka haraka mimi nitachagua sehemu ambayo nataka kuonyesha mfano, lakini kama ni wewe ndio audio yako inabidi uanze mwanzo mpaka mwisho kufuatana na project yako inataka nini. So nitasikiliza audio yangu.
M Mwanza.
Hii ni sehemu ambayo unaweza ku adjust audio yako. Nita play
Hicho ndo unachoki.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
tena,
Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Michezo. Nimeshinda.
labda tuchukue hii nimeshinda mashindano ya kukimbia. Okay.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Nitaweka hapa 60. So nitarudi kwenye channel, nitafungua kwenye layer ya character wangu, nitafungua kwenye layer ya mdomo hii hapa. Baada ya kuiselect nitakuja hapa tena kwenye Windows, afu nitasema switch selection. So nitapata hii hapa switch layer ambayo inanionyesha pose ya mdomo iliyoko ambayo ni M. So ni vizuri kusikiliza kwanza audio yako inataka nini na inahitaji pose zipi na zipi.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
So nimeshinda. So mpaka hapo. Kwa hiyo cha kufanya ni kusikiliza audio na pia kuangalia herufi shape zipi za mdomo zinahitajika.
Nimeshinda mashindano.
Kwa sababu kwa mfano hapa inaanza ni, kwa hapo unaweza ukaweka E, hapo ukaweka M, nime, hapa ukaweka E, hapa ukaweka A, hapa ukaweka M,
Nimeshinda mashindano.
mashindano, ukaweka O, ya ukaweka A, hapo ukaweka U, hapo ukaweka E, hapo ukaweka M, hapo ukaweka E, alafu ukamalizia A. Yaani zile shape za mdomo za awali ndo ambazo unatakiwa uweke hapa. So kwa hiyo hapa tutatafuta ni unaweza ukaanza hivi hapa, ukaweka M, ukaweka, ukarudisha tena A, hapa she inabidi utafute tena T, T, alafu rudishe tena E, alafu rudishe tena let me say no ni T, alafu then hapo utaweka A, alafu utaweka M, mashindano M, alafu ukarudisha tena T, ukaweka E, hapa ukaweka A, hapa ni O, mashindano, hapo ukaweka A, mashindano ya kukimbia, ku ki, hapo M, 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 B, alafu ukaweka A, alafu ukarudi tena ku close mdomo ukaweka M.
So ukiplay utapata kitu kama hiki.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Ngoja ni zoom in ili uone vizuri
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
kama unavyoona.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
So hiyo ndio njia ambayo unaweza kutumia
Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
kuanimate dialogue, voice over ya katuni wako.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hiyo ndio njia ambayo
Nimeshinda mashindano ya kukimbia.
unaweza ukatumia.
Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia. Nimeshinda mashindano ya kukimbia.